Ni kama unavyoiona nyuma yangu hapa ni katika uwanja wa Benjamin Mkapa, nje kidogo geti kuu hili hapa la kuingilia mashabiki, na ukitazama mashabiki moja moja akijisogeza hapa kwa ajili ya kushuhudia mchezo wa kimataifa hapo baadaye, Simba Sports Club dhidi ya Vipers United, timu kutoka Uganda. Kumbuka Simba Sports Club nchini Uganda ilipata matokeo ya goli 1-0. Goli kifungwa na mlinzi wakati kutoka nchini Kongo Inonga Baka na kuwafanya Simba kuvuna alama zote tatu. Lakini hapa raundi ya nne sasa wanarejeana hapa ikiwa mechi ya kwanza kabisa dhidi ya Vipers. Itakuwaje sisi hatufahamu, lakini tutazungumza na mashabiki ambao wamejitokeza hapa kupata maoni yao kabla ya mchezo, watazungumziaje katika mchezo huo. Kaka, mambo vipi?
Poa poa poa.
Uko poa kabisa?
Kama kawaida.
Tiketi ushapata?
Mapema. Mimi ndo mwana Simba mwenyewe kindakindaki. Siwezi kuja uwanjani bila kukata tiketi kichinjoi kama mapema kumuoa Vipers anakufa goli 3.
Tiketi ya shilingi ngapi hiyo?
Hii tiketi ni ya VIPA 30,000 nimekata.
Kwa nini anakufa goli tatu?
Ujue mpira ni jinsi mtu alivyojiandaa. Kwa maana Simba tulijiandaa na tumejiandaa kwa mechi vizuri, kwa maana kuja kupata matokeo mazuri. Ukiangalia mechi ya kwanza watu walifikiria Simba anaenda kupoteza ugenini na Vipers walikuja na maneno mengi, lakini Simba Sport Club tukamwambia bwana, sisi ndio Simba Tanzania, kwa maana tunaiwakilisha Tanzania. Mapema tunakuja hapa kwenu Uganda, tunakuja kuchinja hapa kwenu. Nadhani watu wote wameona kilichotokea pale. Vipers kafa, haina mjadala. Leo hii ni mwendelezo tu. Kifo kisu kile kile kilichomchinja kwa Uganda ndicho kisu hicho kilichotumika kwetu kwa Mkapa. Kwa Mkapa hatumwachi mtu salama.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Ramadhani.
Bwana kaka, mambo vipi?
Fresh fresh.
Uko fresh kabisa?
Uko poa kabisa.
Saa moja hapo dhidi ya Vipers.
Vipers
4.
4.
Kasema tatu, wewe 4.
Mimi 4.
Kuna siri gani hapo?
Nina sababu mbili. Kwanza, Vipers ni underdog kwangu.
Ndio ndio.
Vipers hajawahi kushinda mechi yoyote ile.
Ndio.
Ugenini.
Ndio.
Toka aanze mpira wake.
Ndio.
Alishinda mechi moja tu. Hivyo Vipers leo namgaragaza chuma 4. Na hasira naye sana.
Hizo goli zitawekwa wavuni na nani?
Zile goli ambazo nimepigwa na Raja Casablanca zile. Vipers leo anazitapika leo.
Lazima azirudishe.
Lazima arudishe. Atarudisha goli za Raja Casablanca, atarudisha goli lililofungwa na Horoya.
Atasema wapi alipoificha?
Atasema mwenyewe wapi hilizi yake ataificha, ataitemea wapi. Atajua mwenyewe.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Sanyagwa Home Decor.
Ulikuwa unataka kusema kitu cha mwisho hapo?
Mimi nilikuwa nataka kusema Moses Phiri ataingia kambani mara moja, Chama ataingia kambani mara moja, Saido mara moja, afa atamalizia Sako. Wameisha.
Bwana, asante sana. Asante sana bwana. Kaka, mambo vipi? Bwana, mambo vipi? Uko poa kabisa?
Safi kabisa.
Harakati vipi?
Safi kabisa.
Bwana, saa moja hapo dhidi ya Vipers hapo. Pengine unacho cha kuambia mashabiki wa Simba Sports?
Ushindi kama kawaida. Kwa sababu tumetoka majumbani huko, tunategemea na tumejipanga kuja kushinda.
Ndio ndio.
Kwa hiyo kikubwa tushangilie mwanzo mwisho.
Wanasema mara ya mwisho uwanja huu Vipers walimfunga Yanga Afrika katika bonanza ile. Pengine inaweza ikawa nafasi ya wao wakaitumia ile ikawaliza na nyinyi pia.
Umesema pengine. Pengine.
Wanasema hivyo wao.
Wao wakina nani?
Vipers yao.
Wametuita kwanza Ashura. Ni Ashura nani? Zuena.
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 Kumbe mmeona ile.
Wametuita Zuena. Mimi naomba viongozi wa Simba ili wangelifanyia kazi. Waonyeshe kwanza wachezaji video ile ya Zuena, wachezaji waone jinsi Zuena alivyo, afu wapate uchungu zaidi kufananishwa na Zuena, ili tuingie uwanjani pale tuwafanyie jambo.
Na hiyo kama Zuena video yake akiiona hiyo itakuwaje hapo kwa mfano?
Yaani waione kwanza video ya Zuena, Zuena jinsi alivyo na jinsi walivyofananishwa, ili watumie yani ile video.
Bwana, unataka umesema?
Naitwa Magoli ya Mbali, dereva bajaji kwa diwani Kipunguni Ukonga.
Asante Magoli ya Mbali.
Na poa.
Pamoja sana.
Asante.